Unarudi nyuma.
Anasema ya kwamba maneno yake ni kweli na amina.
So unapomwona mtu ambaye amerudi nyuma, yule mtu ambaye ameacha kufuata neno la Bwana.
Hakuna kitu ambacho Mungu anasema utangojea ama utapokea ama utatendewa. Mungu na akutendee leo kwa jina la Yesu Kristo.
Point number 4, number 5.
Bwana Yesu asifiwe.
Keep the word
Yake ni ndio na amina.
being alive.
Haleluya. Yake ni ndio na amina. Wala hakuna mtu ambaye anaweza sema ya kwamba ati Mungu atatenda.
Itafakari hilo neno la Bwana kila wakati unaposoma neno la Bwana kwa maisha yako, litafakari usiku na mchana.
Atakutendea lini? Ni mpaka lini utazeeka ndiye akutendee? Ni kama tumwabudu Mungu wa kweli. Anasema kwamba mwabudiwe Mungu wa roho.
Tafakari neno la Bwana usiku na nini?
Kuna wale ambao watakuja watakaye mwabudu Mungu kwa roho na kweli.
Usiku na mchana. Maana kila wakati tutafakari neno la Bwana usiku na mchana linakusaidia.
Sasa inabidi tuanze kumwabudu Mungu kwa roho na kweli, ili Mungu tutakapomwomba Mungu na atutendee kwa wakati inayofaa, sio wakati sasa miaka zetu zimesonga ndio Mungu anaanza kutenda, bali Mungu atutendee leo jinsi tulivyomjua Kristo, na atuonyeshe utamu wake, na tumjue zaidi na tumfuate zaidi katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe sana. Yule mtumishi wa Bwana anaposema kwamba yeye anapenda roho wa Bwana, maana kuna roho ambaye ako ndani mwake ambaye Bwana anaomba ndani mwake. Ile neno ambalo amesoma, ile neno ambalo inatafakari ndani mwake usiku na mchana, na ile yote tunapotafakari neno la Bwana usiku na mchana, inakuzuia usifanye madhambi, inakuzuia hauwezi ukaanguka.
Hata watu wa mataifa watakapowaona waone vitu tofauti kwa maisha yenu, na waone nanyi mkapate kubarikiwa katika jina la Yesu.
Bwana sana, tunapata mtu ambaye kila wakati anapokaa anatafakari watu ambao wamekosea, anatafakari kisha jirani yake mambo ambayo alimtendea, anatafakari boyfriend wake, ana maneno ambayo alimtendea, anatafakari pengine girlfriend wake mambo ambayo alimtendea, lakini ndani mwake neno la Bwana haliko.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu yuko duniani, watu wakaulizana ya kwamba sisi tunafunga na kuomba,
Bwana sana, ukikuta na watu wako in yule mtu ambaye anasema sisamei na sisamei.
na watu wenu wanafunzi wako hawafungi wala anasema ya kwamba ikiwa siku ya harusi, bwana harusi na mama harusi wanataka kufunga ndoa, je, mtakuwa mnafunga?
Bwana sana, mtu kama huyu anasema sisamei na sisamei, maana ndani mwake kumejaa ndani mwake kumejaa maneno ya watu, ndani mwake kumejaa hasira ya watu, ndani mwake kumejaa dhambi ya watu, na neno la Mungu haliko ndani mwake.
Wakamwambia hapana, kwa sababu ni siku ya karamu, wacha hao wale, kwa sababu baba yao yu hai. Lakini baba yao akiondolewa kwao, ndio watakuwa na nafasi ya kufunga na kuomba.
Ndiposa Mungu akaambia Joshua kwamba Joshua, tafakari neno langu usiku na mchana.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akasema ya kwamba nami naenda mbinguni naenda kuketi kwenye kiti cha enzi kwa mkono wa baba yangu, kwa mkono wa kuume, nami nawaachieni Roho Mtakatifu.
Bwana sana, ni wangapi ambao hujawahi ndani ya maisha yako? Ni wangapi? Na Paulo anasema mimi sisamei na sisamei.
Bwana atawaachia Roho, na akiwapa Roho, Mungu atawabadilisha kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, upendo wake
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
kulipiza. In this life, when you want to kufa, mtu anapokutendea mabaya,
Hakuna
maana wako hata mimi kuna watu ambao walitendea mabaya, kuna watu ambao walifanya moyo wangu kuhuzunika sana, lakini nilipoondoa ndani ya maisha yangu, nilipowasamehe ndani ya maisha yangu, nikawaachilia, nikawambia nimeondoa kwa maisha yangu.
Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe,
Bwana Yesu sana. Nikutaka tabia kuishi
hakuna
lakini ndani ya maisha yako inaondoa, iliondoa ile usemi ambao waliweka ndani ya maisha yako.
popote, hakuna mwenye ishara
Hiyo kitu ndio ilifanya Mungu